Tuendelea kuzihesabu nyota zote 12 kila wakati, kwa sababu Dr. Imani Mandoto anatuandalia nyota kwa maelezo ya kina zaidi. Kwa wewe ambaye unafuatilia makala haya, bila shaka kuna kitu ambacho unaendelea kujifunza kila wakati. Sasa leo hii tutazame nyota ya nge, na kama nyota yako hii imepotea ama unaona kabisa kwamba mvuto kwenye nyota yako haupo tena, hauonekani na unaendelea kuteseka pengine kwenye mapenzi, biashara, mtafute Dr. Imani Mandoto, atakusaidia. Mpigie kupitia 0655 94 24 28 au 0763 38 18 85. Haya, twende kazi. Nyota ya nge. Hii ni nyota ya 8 katika mlolongo wa nyota 12. Nyota hii ni kwa watu waliozaliwa kati ya tarehe 23 Oktoba na tarehe 22 Novemba au wenye majina yanayoanzia na herufi H au T. Siku ya bahati ni Jumanne, namba yake ni 9. Sayari tunazungumzia Pluto, lakini pia rangi zao ni urujuani nyekundu. Herufi ya Jumanne ni S. Jina la Jumanne lile linaanzia na S, mfano Shakur, Stella, Shamsa, Steve na kadhalika. Ama wenye nyota ya nge wanashauriwa wapake nyumba zao au vyumba vyao, magari na sehemu zao za biashara rangi nzito yenye kutia shauku au kuvutia kama rangi ya damu ya mzee, yani ile maroon. Rangi zinazowapa uwezo wa kipato ni rangi ya blue, lakini rangi zinazowapa uwezo wa kimapenzi, kimahaba na furaha ya kujumuika na wengine ni rangi ya kijani. Manukato mara nyingi wanayotumia ni msandali, tikiti maji yani watermelon, pamoja na nazi. Mambo gani ya muhimu sasa ya kuyafahamu wenye nyota hii ya nge? Sifa nyota hii ni kuwa imara. Ubora unaohitajika kusawazisha mambo ni uwezo wa kuangalia na kujua mambo kwa upana zaidi. Maadili yao ni kuingilia undani wa kitu na kubadilisha. Tabia za kujiepusha nazo ni uvivu, kulipiza kisasi, kutokubali kusamehe, kutoshawishika au kutokubadilika, kuwa mbishi na mng'ang'anizi. Ushirikiana na nani? Nyota za watu ambao anaendana nao ni nyota za kaa na samaki. Nyota za watu ambao hawaelewani nao ni nyota ya ng'ombe, simba na ndoo. Nyota inayomsaidia katika kazi ni nyota ya simba. Nyota inayomsaidia kihisia ni nyota ya ndoo. Nyota inayomsaidia kipesa ni nyota ya samaki. Nyota ambazo zinamsaidia katika mambo ya kidini na kiroho ni nyota ya kaa na mizani. Nyota bora ya kujifurahisha ni nyota ya samaki. Nyota ya mapenzi, ndoa, urafiki na ushirikiano na nyota ni nyota ya ng'ombe. Kipaji cha nyota nge. Nge wana kipaji na wana uwezo wa kiroho wa kuwasiliana na watu katika kutekeleza mambo wanayohitaji. Tabia za nge kipaumbele na kimapenzi. Nge wana uwezo mkubwa wa uvuto au kuvutia watu katika mambo yao. Ni wenye uelewa mkubwa, majasiri katika kukabiliana na matatizo ambayo wengi yanawashinda. Wana tabia ya kutilia mkazo mambo yao, tena kwa ukali, na ikibidi kutumia ukatili ili jambo litimie, wao wako tayari. Ni wasiri na wanapenda kufanya mambo yao kwa siri sana, kama ilivyo alama ya nyota yao. Hawaogopi kiza, wana uwezo na kipaji cha kutekeleza mambo yao na wanayo na yanafanikiwa. Lakini pia ni wenye akili nyingi, waerevu na wepesi sana kuelewa mambo. Nge vile vile wana uwezo kujizuru wao wenyewe. Pale mambo yanapokuwa magumu, wanapenda kutumia fursa ya kufanya mapenzi kama njia mojawapo ya kuonyesha ujasiri katika mapenzi na mambo wanavyojua kufanya tendo hilo la ndoa. Wataalam kweli kweli. Kwa mapenzi au tendo la ndoa ni kiungo muhimu sana katika maisha yao, hasa ikizingatia kwamba nyota ya nge inatawaliwa na sehemu za siri. E bwana. Inashauriwa wale wenye moyo mdogo wasifanye mapenzi na nge, la sivyo watajuta. Kitu kingine ni kwamba ni watu ambao hawayumbi na hawakubali kushindwa uwepesi. Ni watu wenye hasira wakiwa wameladhimishwa au wameumizwa na mapenzi na wapenzi wao, na wanapofanya tendo la ndoa hasira zao huishia mara moja. Sasa inafanyaje kwenye kazi na biashara? Nge ni watu makini sana katika kazi na wanafanya kazi kwa kutilia mkazo na ushupavu. Wanahakikisha wanatekeleza malengo yao, ni waerevu na wenye kung'amua mambo na uwepesi, lakini pia ni wafanyakazi wazuri na wanaheshima kwa wafanyakazi wenzao. Kazi zinazowafaa Watu wenye nyota ya nge ni kazi za madawa au tiba. Kama Dr. Imani Mandoto bila shaka itakuwa nyota yake, kazi za upelelezi, kazi za utafiti, kazi za ufundi bomba, kazi za elimu ya kale, kazi za ushauri wa mambo ya mapenzi na ngono au biashara zinazoendana na mambo hayo. Aina ya mavazi na mitindo, nge wanatakiwa wavae nguo zenye rangi inayong'ara na zenye kuonekana na umaridadi, zilizo hali ya suti kama kwa pamoja, lakini pia nguo ziwe za rangi nyekundu au shati jekundu au skafu nyekundu, kitambaa kiwe sufi au cha furana, vulana au chenye kumeremeta, mavazi yaendane na kofia, na wanawake wanapendelea kuvaa suruali sana za vitambaa. Magonjwa ya nyota nge. Nyota hii inatawaliwa kifuko cha mkojo, uume, uuke, kifandugu au kitonoko, mlango wa kizazi na sehemu ya haja kubwa. Vile vile inatawaliwa na mfuko wa mkojo na tezi kibofu. Matatizo ya kiafya yanatokana na sehemu zinazotajwa ambazo zinatawaliwa na nyota yao wenyewe. Wenye nyota hiyo wanapenda kujizoesha sana mambo ya mapenzi na ngono. Magonjwa makubwa yenye nyota ya nge ni maradhi yanayohusiana na kibofu cha mkojo, kansa ya tezi ya kibofu, matatizo ya damu ya kike na mabusha. Vyakula vipi wanapaswa kuvila, nchi au miji ipi ambayo wanapaswa kutembelea? Nge wanashauriwa wale vyakula au matunda yafuatayo ambayo yanatawaliwa na nyota yao. Kwa mfano, kuna mananasi, wapende sana vitunguu vibichi na vilivyopikwa, nyama ya kondoo, mchanga na vyakula viambatana na vitunguu vikali sana. Miji mingine anaweza akatembelea Liverpool kule nchini Uingereza, akatembelea kwenye taifa la Poland, akaenda Marekani, Switzerland. Huko kunaambiwa kuna nyota kubwa sana zinazowapa. Madini ya nge ni chuma. Mafusho ya nge ni Kioist. Unachoma siku ya Jumanne kati ya saa 12 hadi saa 1 asubuhi na saa 7 mchana hadi saa 8 mchana. Hayo ni maelezo yanayohusu nyota ya nge. Ukitaka ufafanuzi zaidi mtafute sasa hivi Dr. Imani Mandoto, atakusaidia kwa undani zaidi kwa kumpigia simu 0655 94 24 28 au 0763 38 18 85.